Yeah. Kama nilivyosema hapo awali kwamba tuna focus zaidi katika fundraising. Aha. Kwa nini sasa hii fundraising ni muhimu sana?
Hakika pamoja na kwamba nchi yetu inazidi kuendelea, wahitaji ni wengi sana. Maana kwa kipato cha Mtanzania wa kawaida ambaye anakuja na mtoto ambaye anaumwa, kuanzia huko anakotoka kwenye ngazi ya kijiji mpaka aje afike wilayani, mkoani mpaka afike sisi, hakika ametumia rasilimali nyingi sana kuweza kumleta mtoto mpaka hapa, na hakika ni mtoto ambaye anahitaji matibabu kwa uharaka iwezekanavyo. Kwa hiyo kwa uwezo wa kumsaidia, tunamsaidia kwa kumchangia, tunamsaidia huyu mzazi aweze kugharimikia matibabu haya ya mtoto wake. Na pale ambapo mtoto anakuwa anaumwa, tuseme kwamba hatupendi kutumia neno mzigo, lakini hakika ni uzito wa aina fulani kwa familia. Maana mtoto ambaye anaumwa ni mtoto ambaye anahitaji matibabu kila mara. Kwa hiyo hata kile kipato kidogo ambacho mzazi anakipata kitaishia kwenda kwenye matibabu ya mtoto. Na hakika mtoto hajazaliwa peke yake kwao, ana wakubwa zake na wadogo zake. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba saa zingine maisha ya familia yanakwama au saa zingine anasimama kabisa kutokana na mzigo au jukumu la kuuguza huyu ambaye ni mdogo. Kwa tunapomtibu mtoto, mtoto anakuwa na afya njema, ataweza kukua, ataweza kwenda shule, lakini pia familia inayozunguka pia wanakuwa huru sasa kuweza kuendelea na shughuli zao za kila siku za kuweza kujizalishia kipato. Wakubwa zake pia wanaweza kaenda shule na maisha mengine anaweza kaendelea kama kawaida. Kwa hiyo pamoja na kwamba tunamtibu mtoto, pia tunaisaidia familia nzima kwa ujumla.
Tia nuru, gusa mioyo, leta matumaini kwa watoto. Unaweza kuchangia kupitia Voda Lipa Namba au kwa benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: